Baadhi ya viongozi wa Young Africans wakiwa wamekwisha wasili hapa, meneja Walter Harrison, lakini pia mkurugenzi wa wanachama na mashabiki kwa maana ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, lakini pia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai.
Bwana wazima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mjumbe, uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Chombo umeonaje kwanza barabarani?
Sio mbaya, sio mbaya. Tunaipongeza tu serikali kwa jinsi ilivyowekeza kiukweli, wanastahili pongezi zao. Tunamshukuru Mungu tumeondoka mapema sana, tumefika mapema mno.
Umefika mapema mno. Jambo kubwa huku ni kuelekea wapi Tabasamu, lakini tunataka tuanzie hapa kidogo kwa sababu pia na nyinyi Yanga ameshiriki kupublish. Umepanda usafiri wa aina tofauti tofauti. Tofauti gani umeona katika treni hii?
Tumesha tumia kwenye nchi tofauti tofauti ambazo tumesafiri. Lakini kiuhalisia kiukweli naona ya kwetu na sisi tumejitahidi, nzuri sana kwa kweli, nzuri sana. Ila tu kilichopo changamoto tu chache chache wanatakiwa waziweke sawa. Kwa mfano utaratibu wa abiria wanao, kwa mfano kama hapa Morogoro abiria ambao wamefika leo na ambao wanaotarajia kuondoka wote wamechanganyikana pamoja. Kwa hiyo wanatakiwa kuwe na vitu tofauti kama airport, wanaoingia wana njia yao na wanaoondoka wana njia yao.
We timu gani? Kibwana, Jobu au wote ndo watoto wa nyumbani?
Mimi ni vijana wangu wote, kwa hiyo mimi sijachagua upande, ila cha msingi tu nawatakia kila la heri kwenye jambo lao leo ambalo kiukweli ni jambo zuri sana, linatia matumaini kwa sababu ni wachezaji wa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kile kidogo wanachokipata basi wanakirudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kwa kweli.
Mjumbe, kila la heri, tukutane uwanjani.
Asante sana sana.
Mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans Alex Ngai akizungumza kuhusu hicho ambacho kinazungumza. Lakini pia hapo hapo viongozi wengine, yupo rais wa Young Africans Mheshimiwa Engineer Hersi Said, lakini pia mkurugenzi wa wanachama na mashabiki pamoja na mchezaji Prince Mpumelelo Dube pia naye amekwisha wasili hapa katika uwanja huu. Prince, how are you?
I'm okay, brother. Mambo vipi?
I'm good. You're good.
Yeah.
How are you feeling so far? Your life in Morogoro.
Yeah, I'm just okay. I'm just happy to see people. I just want to enjoy the moment and be happy. That's all.
You are going to play with your old friend. What's your expectation and how you feel?
I know, like, this is just a game of being friends, to enjoy. Like it's off season, like it's good to meet old friends and new friends. So I just want to enjoy and be in the moment. That's it. Yeah.
What motivates you so far to going to participate in these matches?
I know, like, this one is like socializing, to meet new people, so that's what I'm trying to do. I'm in a country where it's not my country, so I have to socialize with people to live a life where I enjoy with everyone in life. Yeah.
Okay. Going to play against the team Kibwana Shomari. What is your expectation? And you are out of the pitch for long way. Did you think this can affect at all your performance?
Yeah, it's true because it's been long since I haven't played. So I just want maybe to get just few minutes to enjoy. That's it.
What do you tell Morogoro fans, because they miss you so, so much?
I just say they should just come and enjoy. We enjoy, we have good moments, like it's holiday, so everyone deserves happiness. That's it.
Should you expect to see you again in NBC Premier League?
Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Lakini tutakuona.
Mungu akipenda.
Timu gani sasa? Haya, Prince Dube anasema Mungu akipenda tutamuona hapa katika ligi yetu ya NBC. Unaona vibe hapa. Yupo meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amekwisha fika hapa. Ali Shaban Kamwe naye amekwisha fika hapa. Mwenyekiti.
Niambie.
Vipi mwenyekiti?
Ha, interview tena.
Kidogo tu mwenyekiti. Uko sawa sawa?
Uko sawa sawa, niambie ndugu yangu.
Hakuna neno. Umepanda usafiri pengine wa kila aina, majini, angani. Utofauti gani umeona katika usafiri wa aina yote uliopanda nao ambao umepanda hii leo?
Ah, hii ilopanda leo hii hatari. Hii ilopanda leo hatari. Hii SGR. Unajua kirefu cha SGR? Unajua? Unajua hii hatari. Yaani hapo kwenye njia ndo amesimama mwenyekiti wa wasemaji anahojiwa. Kwa hiyo njia haiwezi kufunguka. Njia yenyewe imefurahi kunipokea hapa. Eh bwana, tumefurahi sana. Kile ambacho kinasemwa kila siku ndio chenyewe, kwa sababu Tumeondoka on time 12 kamili, tumefika on time. Sikuwa najua kama Morogoro ni karibu sana.
Uko hujui kama Morogoro ni karibu, ila leo
Mpaka Rais Samia alivyoleta SGR. Chap kwa haraka tumefika mwanangu.
umefika mapema. Watu walisema mbona sasa kocha mpaka leo hajafika?
Muziki tumemficha.
Aziki mmemficha
Tumemficha. Hapa wameshuka wachezaji wengi hapa, unasema mwezi kugundua.
hapa hapa tuko sisi
Wengi mno wameshuka hapa. Hao waliopanda treni waambieni.
na hizi kamera kaka.
Hao waliopanda treni watakuwa mashuhuda. Wachezaji wengi sana wameshuka hapa. Huyu kama mmoja. Wameshuka wengi hapa.
Watu wanajiuliza sasa program ya mazoezi vipi na kocha amekuja leo.
Timu yetu kila mtu ana mazoezi kashafanya kwa nyumbani kwao. Kwa hapa sasa hizi tunaenda hotelini, tunaenda kula, tunaenda uwanjani.
Zungumza na watu wa Morogoro sasa. Kocha umefika rasmi na mechi ni leo saa 10, nini unachowaambia?
Ile siku tulikuwa tunaipigia kelele kila siku ndio leo, na Morogoro leo inakwenda kufurahi kwa sababu mastaa wakubwa wa football Tanzania wako hapa Morogoro. Watu wakubwa mashuhuri kwenye football wako hapa Morogoro. Leo hii hapa Morogoro imepokea kundi kubwa la watu ambao ni wadau wakubwa wa football. Wamo waandishi, viongozi wa klabu tofauti tofauti, viongozi wa Azam, viongozi wa Makolo, wako wengi hapa. Kwa maana yake Morogoro inakwenda kufurahi ile kwenye football.
Viongozi wa Makolo wamekuja
Wamekuja sasa, jambo la furaha hili. Wakae kule jifiche ficha wakati furaha ipo. Wamekuja wote, twende uwanjani.
uwanjani. Ali Shaban Kamwe naye anasema kwamba watu tutakutana uwanjani. Lakini yupo hapa afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe under 17 akiwa na Babu Zaka, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam pamoja na afisa habari kijana under 17.
Eh bwana, hebu malizana nao hao.
Mbona kama Babu Zaka unataka
Malizana nao. Piga.
Zaka iko likizo.
utukimbie?
Nimekupa baraka zote, piga, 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 piga.
Zaka iko likizo. Zaka iko likizo.
Hebu pambana nao, pambana nao, pambana nao, pambana nao.
Likizo. Mwacheni bosi wake.
Sawa sawa, tuko na afisa habari kijana under 17 Hashim Ibwe naye amekuja tayari Morogoro. Under 17. Salamu alaykum.
Aya, salam.
Uko sasa?
Alhamdulillah.
Utofauti gani umeuona katika hichi ulichokipanda ama kipando hichi na vipando vingine ambavyo umeshawahi kupanda?
Honestly mimi ni shabiki sana wa kwenda sehemu haraka. Mimi sipendi kukaa kaa njiani. Nafikiri ni itakuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kutumia tena gari yangu binafsi kuja Morogoro, labda kama kuna dharura inayonilazimu kwa wakati huo kuitumia. Lakini kwa safari za huku Morogoro sasa hivi, since we have this SGR thing, lisaa na dakika 49. Jamani, zile ni za kutangaza, zile 149 za kutangaza. Sisi tumetumia 1:45, kuna 4 za nyongeza hapo zime na hapo tumesimama simama. Yaani ningekuwa Dar es Salaam, Morogoro direct. Kwa hiyo tutaendelea sana kupanda hii train na tunaomba, nafikiri kama inawezekana hii huduma isogee tena na mikoa mingine mingi.
Wanasema mpaka sasa hivi pengine tayari ni 1-0 kwa sababu ndio kwanza mnaanza kuingia mapema na mechi ni hapo baadaye saa 10. Sasa kama nyie ndio mnaanza kuingia sasa tayari muona kama ubao ushapinduka.
Sisi tumeamua kuja leo.
Wanasema kama mshapoteana hivi.
Hao wenzetu wametangulia mapema, wamekuja tangu jana, wengine juzi, wanataka kulala mahoteli mazuri haya ambayo tutafikia. Sisi tumekuja kwa kazi moja ya bolu. Tunaingia hapa asubuhi saa 10 tunacheza mechi, na Mungu akipenda saa 1 tena usiku tunakula chuma, tunakwenda kulala kwa wake zetu Dar es Salaam. Ndo utaratibu. Sasa ule treni ina
Kuna mke na wake.
tuko wengi, watu wameoa.
Au na mathna eh?
Hapana, watu wameoa. Watu wameoa wengi.
Unajua mathna wa thulatha wa arba.
We hapa nilipo mwenyewe sijiwezi.
Kwa hiyo mchongo ni huo, mtu anakula chuma alafu mapema sana mnarejea.
Sisi tumekuja kushinda mechi Morogoro, na nafikiri mmeona response ya watu walivyoona selection ya kikosi chetu cha timu Kibwana na aina ya wachezaji ambao tuko nao. Leo mpaka saa 6 mchana tutatoa exclusive ya wachezaji wetu wawili muhimu.
Kuna wengine
Kuna wachezaji wawili muhimu ambao bado hatujawatambulisha, na hawa ni wachezaji wawili ambao wame make headline sana kwa msimu huu. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona muda ufike tunyoe. Formation ni Sanga Mbanga, beki mmoja, washambuliaji 9. Tunawala.
wewe umeona kikosi chao lakini kilivyosheheni.
Mimi kuhusu kikosi chao na kocha wao watajua wenyewe.
Na kocha wao kashuka hapa Ally Kamwe anasema
Mimi ambacho nina uhakika nacho, nina timu nzuri, nina uhakika na ambacho tumejiandaa nacho. Tutapiga walio uwanjani, lakini wafurahi watu wanaokuja kutazama na wale ambao tumewalenga kuwafikia kwenye hii charity.
umeona Prince Dube pia tumeona.
Yupo, nimemwona mwanangu afu nimemsalimia, tumesalimiana kwenye nani pale kwenye treni. Akaniambia how are you my brother? Unajua Kiswahili chake kidogo cha kuungaunga, how are you my brother? I miss you so much and congratulations on the CAF Champions League and everything.
Hadi CAF Champions kagusia.
Kaitaja CAF Champions League, kataja.
Hiyo muhimu hiyo. Okay.
I'm very happy to see you. Unfortunately, I won't be playing for your team today. I know that it's going to be trouble for us, but we'll fight. Kwa hiyo anajua yeye mwenyewe kwamba mimi na
Kutocheza upande wako ni itakuwa na nani athari kwake.
hapana. Kwa sababu kweli mimi unajua wewe, mimi sijataja timu yangu sijamaliza ujue. Alafu wachezaji wa timu yao wanaomba wenyewe kuja timu yetu ujue.
Okay.
Jana tumetorosha mchezaji stendi.
Mmemchukua?
Tumetoa Ibrahim Bacca stendi, walikuwa wanamvizia vizia wamchukue timu Jobu, tumemsajili jana usiku, tumeweka pale.
Mkatambulisha.
Timu Kibwana haina hela, timu ile
Tumemsikia lakini tajiri anasema Yanga akasema kwamba yeye ni timu Kibwana.
timu ina tajiri Yusuf Bakhresa, timu ina tajiri GSM, timu ina tajiri mimi.
Mpaka Yusuf Bakhresa naye yumo.
Inakuwaje haina hela bwana? Tajiri Yusuf Bakhresa ana support timu Kibwana. Kasema tu sasa hivi sitaki kurekodi clip nitashtua ulimwengu.
Hamna watu. Mna watu. Mna watu.
Wachezaji wote wanakuja huku kwetu.
Ndio mkaamua mtoke na kitasa chao mapema tu Ibrahim Bacca.
Sio kitasa chao, walikuwa wanamzengea. Washafanya mazungumzo kila kitu. Sasa wachezaji wazuri hawataki pang'ang'a. Wachezaji wazuri wanataka. Sisi tumefika pale tumuuliza bwana Baka, ngapi? Akasema 4 5. Bonasi 2 3 hii hapa. Twende huku. Tumetambulisha mchezaji usiku usiku. Na tulikuwa tumepanga kumtambulisha 9 alfajiri, yani 9 usiku timu Kibwana tunatambulisha mchezaji wanakutana naye, tukaona hata ngoja tumtambulishe mapema wamuone ili wakilala waweseke.
Kwamba wakiamka tu wanakutana naye. Lakini kuna wawili pengine wanakuja.
Kuna wachezaji wengine wawili, sio pengine. Nina uhakika nina wachezaji wengine hawa wawili kwenye simu yangu.
Wengine. Tuvunjie kodi tuone kidogo.
Mimi waga, unajua mi we kamera yako bakisha huko. Sasa wewe utawaambia na wenzio kwamba tumesaini wachezaji wengine wawili, afu ujue timu yangu itakuwa timu ya aina gani.
Ndio. Bwana.
Wewe naye nini? Toka hapo. Na kuonyesha sasa wachezaji wangu wawili ambao bado sijatambulisha.
Ndio.
Wa kwanza huyu hapa. Usiseme kwa nguvu sasa utashtuka. Mchezaji wangu wa pili huyu hapa.
Astaghfirullah alazim.
Umeona? Umeona?
Nimeona kaka.
Unaijua hiyo eh?
Nimeona kaka.
Kazi wanayo.
Tukutane Jamhuri.
Tukutane Jamhuri Morogoro pale.
Hashim Ibwe under 17.
Kwani gari la kocha liko wapi? Gari la kocha liko wapi? Ah, wapi?
Eti kaka.